Karangu wa Muraya, we are so sorry kwa yale mambo tulikupitisha last year. Najua mambo ilikuwa mengi, yenyewe ulikuwa umefanya makosa, lakini Kiengei ni yeye alilipana, watu wakaongeza chumvi na akanunulia jamaa anaitwa Githaiga wa Chai godofia moja, akamlipa 10,000 na akamununulia pombe mzinga ya Chrome ili akuja kuchafulia jina. Baada ya kujua hii ukweli yote, tumesema hii mwaka wacha tuanze na kuomba msamaha. Bye guys. It is what it is. Let us not judge Karangu, hata kaa saa zingine akili hatumiangi. Kuna time tunaonanga hatumiangi because huwezi itokelezea mara ghafla uko kwa hii drama, uko kwa ile nyingine na bado tu unaendelea kukaza mwendo. Saa zingine kama mkulima ni vizuri unatoa hiyo kiremba unaangusha chini, unaambia watu tusizoeane. Ni vizuri ukuwe ukiwaambia hivyo because ukiendelea kwa hako ka mtindo, ukiwa mpole, unaoneshana image ya kamtu kazuri, mambo itakuharibikia, maisha itakuwa ngumu hii town. Wacha nikwambie Karangu, mimi nitakwambia ukweli. And of late umefanya mambo mawili mazuri. TikTokers wakakupiga vita haikuwa yako. On 25th, please, kama wewe unaona kaa tulikukwaruza, tafadhali tusamehe. Sio sisi, ni shetani. Enda uulize shetani, mbona ukanifanyia hivi? Jambo lingine, ulirukishia mwaka mahali mbaya. Huyo pasta uliambia kuombee ni pasta ambaye amejaa maskando pia, na anaweza kuambia ubaki na shetani kama huyo mwingine venye alikuambia. So don't worry about that. Makosa siyo yako, pia hiyo makosa ni ya shetani. So kulingana na mahali tumefika, makosa ni ngapi? Mbili, ya Kiengei na makosa ya shetani. So hawa wawili wana behave vibaya vibaya. Jambo lingine lakini hii wacheni hata tu confess. Sisi on 25th wenye ni wageni kwa hii town, kuna story ilitokelezea na investigator mkali anaitwa Mwiti. Akaona ile picha alikuwa ametumiwa na Mama Gift, hiyo picha si ya ukweli. Lakini hapa Githaiga, hata wewe ulikosea jamani. Mbona unaenda all of a sudden unasema oh, makosa ni ya Karangu. Karangu ni yeye ameenda akaconfuse Mama Gift akamwambia tuma hii picha, alafu all of a sudden ukatokelezea ukasema ati hadi anachotwa. Hiyo uongo ni uongo mingi sana because I told you one thing. Karangu huanga analipwa na Facebook na zile pesa Karangu analipwa na Facebook ni pesa nyingi sana. So hii story ya kusema anachotwa mara gari yake iko na loan, hiyo ni uongo. Karangu doesn't operate like that. Karangu is a big brand. Lazima niwaambie tu venye iko. And by the way, it is at this particular same channel wanga tuna expose liars na scandals ambazo ni mbaya mbaya zimetokelezea. And on this particular whole occasion, Karangu amekuwa akipigwa vita sio yake. Yaani anajipata mahali hafai hata kupigwa hiyo vita kidogo. Watu unapata tu akipigwa. Mi namsikilia huruma, anasema woye Karangu, kwani ulikosea nani? Unarukishiaga mwaka saa zingine na nuks. Nasia hizi nuks. Hey, mi siwezi kuwa nataka kuwa na rafiki kaa Karangu because hey, si angekuwa ananisumbua tena sana kulialia each and every particular time. Oh mara my guys, nimefanyiwa hivi hata I cannot believe. Na Karangu huanga analia akiwa nje ya nchi, akiwa India anapiga nduru, akienda Dubai hadi analia anatoka machozi akisemanga, nyinyi mnanianika kwa social media, nyinyi hamtawahi pata amani. Mbona Karangu ni yeye huanga anapata hizi mavisanga? Lazima ifikie to a certain place hata sisi tujiulize maswali ya undani. Makosa mara nyingi haikuangi ya Karangu. Karangu anakuanga akipita mahali.
Sasa juu ya Bishop kuingilia hii story, mambo inaharibika. It is what it is. Do not judge. Mimi leo namsikia tu kahuruma kidogo, namwambia oye, my guy, don't worry, ni mambo ya maisha. Hii huanga inafanyika. Sometimes it happens. Alafu tena mabeste wote wa Karangu ni mabeste wa mikosi. Mwingine ni Moses Kuria and briefly wacha niongee mambo na Moses Kuria because Moses Kuria sijui ni kichwa inaruka ama ni nini ina happen. I don't understand his concept nowadays. Mambo ya kwake imeharibika kabisa. Unaona venye majuzi tulikuwa nasema, oh, maybe you do not judge a book by its cover. I think this particular cover need to be judged. I think it needs to be judged because Moses Kuria huwezi tokelezea all of a sudden unaanza kutusi Wakikuyu wote na followers wa Gachagua. Gachagua ni mtu kama wewe, lakini sio mtu punguani kaa wewe. Gachagua ako na weakness zake kaa binadamu. You should learn that. You should be aware of that. But sasa wewe unajifanya sijui unajifanya what concept? I don't get it. I don't get it at all. Kuna tu mambo anafanya huku kwa social media hata mimi najiuliza, Ngai mwathani. Hii shida ya huyu. Shida yake ni gani? Because hizi ni nini anatupatia? Yaani vibes za upuzi. My guys, to be honest, Kuria kukuja kutusi Wakikuyu wote ni vipi? Unasema hawajatahiri na sio huanga unatahirisha. I think that is so wrong, so wrong. Na wacha nikuambie hivi Kuria, kama ni wewe huanga unatahirisha, lazima tuone mboro yako kwanza before ujudge za watu wengine. Ukisema hii mboro haijatahiriwa, mbona haijatahiriwa jamani? I think uko na kashigo mahali kwa akili yako. Majuzi ukasema, oh, my people, Uhuru Kenyatta ako venye tu ako, na ukasema utaenda kukojoa hapo mbele ya geti ya Mama Ngina. Eh, Kuria, kwani hii kapenis yako ni ya chuma? Unashinda ukituringia nayo ati utaenda kukojoa kwa geti ya Mama Ngina. Kaa nani? Nani amekupatia hiyo ka authority kidogo? Moses Kuria, hiyo ndio imefanya ufure kichwa kila mahali. Hey, I think Kuria unafaa ufinywe vizuri kwanza tukuelewe mambo yako. Ni ngumu kuielewa lakini tutaielewa tu.